Huku kwetu freshi tu, sema nini sijui huko kupoje. Okay, tunalifungua dude letu ili hapa basi, tunakutana na mchizi mmoja hivi. Umchizi anaitwa Diamond na leo anamvisha hapa bidada Zuchu hapa, anamvisha pete akamwambia, oya sikiliza, unajua nakupenda sana. Basi huyu bidada jina yake halisia anaitwa Loveness. Sasa Loveness anamwao hapo na anampiga kisi, anasema wow baby, hii ndio ilikuwa ndoto yangu siku zote. Mshikaji akamwambia wewe usijali, mimi nikuahidi kwamba nitafunga ndoa na wewe. Basi anafurahia kuvalishwa pete ya uchumba hiyo. Aisee, anasema hatimaye nimefanikisha jambo langu. Sikiliza mpenzi wangu, basi nakupenda ile kinoma noma. Upande wa pili huku tunakutana dada mmoja anapiga mahesabu, sijui ndio hapa. Basi mlinzi anakuja kufungua mlango na huyu dada anamuulizia Diamond. Sasa muda huu anamuulizia mlinzi, mlinzi akasema mimi simfahamu. Basi mshikaji Diamond, hii ndio nyumba yake, na mshikaji kumbuka ametoka kumvalisha pete bidada. Leo hii hapa huyu bidada ametoka kijijini, inaonekana amechanganyikiwa sana, akasema jamani Diamond wangu wewe, yani mjini umekuja. Ah, ise Diamond anamwambia wewe kaa pembeni, mbona nuka? Oya sikiliza, unanuka wewe vikwapa vya ng'ombe huko vya kijijini. Bidada akamwambia kivipi Diamond, wewe ni mpenzi wangu afu wewe nashangaa unanisaliti unitembelee kijijini. Lakini hapa bidada Lava akamwambia sikiliza, utanieleza vizuri na kwaje wewe akuite mpenzi wake. Mshikaji anakuja huko anampoza, anamwambia wewe sikiliza, mimi usimjui. Umesikia mpenzi wangu, mimi sielewi. Hasa kama mjui amekutajaje jina lako na ametaja kijijini kwenu. Mshikaji akasema labda hebu ngoja kwanza tulia tukamuulize. Wakati mshikaji anataka kutoka, basi bidada huyo akawa amevuta begi na anaingia hapa. Mshikaji anauliza why? Unauliza why? Wewe mpenzi wangu. Basi mwamba inaonekana anamfahamu huyu bidada, akamvuta pembeni kabisa huko. Angekuwa mfahamu angemfukuza hapo hapo. Akamwambia wewe usikiliza, nini kimekuleta huku lakini hivi mbona unakuja kuniharibia ndoa yangu? Bidada akasema nakuharibia ndoa? Wewe uliniambia unanipenda kijijini wewe. Sasa kwa hivyo nini mjini huku umekuja afu unajinafasi na wasichana wengine? Ah, haiwezekani. Basi mshikaji akamaindi ile kinoma noma, akaenda zake kulala huko. Bidada akanatoka hapa. Huyu mwanamke akamwambia sikiliza, wewe ni nani? Sikiliza, mimi nimevalishwa pete na wewe ni nani? Bidada anaangalia kweli mshikaji amemvalisha pete lakini hajamvalisha yeye. Na akatambua kwamba huenda mwamba anampenda huyu mwanamke. Muda huu mshikaji anampigia mamake, wewe mama vipi, mbona umemleta tena huyu mwanamke? Mama akasema nimemleta huyu mwanamke akuzalie mtoto sawa. Wewe miaka miwili ipo tu kwenye mahusiano na hauniletee wajukuu. Mimi sikubali. Huu mwaka wa tatu nataka mjukuu bwana, mpe mimba huyo. Basi pande huu bidada amesikia hizi taarifa, basi akawa anakimbia. Akamwambia wewe sikiliza, hivi umenivalisha pete mimi kuniziba macho yangu? Sikiliza, umeamua kumleta mpenzi wako, umeamua kuniumiza. Wewe Diamond sikiliza, mimi naondoka zangu. Basi Kazuchu akajichenga hapo. Wewe sikiliza, umekuja kuniharibia. Yaani wewe ni mpumbavu. Bidada akasema mimi ni mpumbavu? Ulivyokuwa unanijunja kule kijijini ulikuwa unamaanisha nini? Wewe sikiliza, mimi mwenyewe sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Ulinijunja kiusawasawa na mimi nataka tuendeleze penzi letu na nimekuja huku mjini nikuzalie watoto. Basi bidada anakuja chumbani kwa mshikaji na mshikaji anamchukua anamtoa nje. Yaani kinguvu nguvu aisee. Basi naenda kumfungia huko. Bidada anagonga mlango aisee, oya fungua basi jamani, mimi nitalala wapi? Basi upande wa pili huku bidada anakuja kumwao shosti wake. Huyu bidada akajua shosti wake anataka kuvalisha pete, lakini shosti wake na majonzi. Wai unalia? Akamsimulia kidogo hapo. Haya, bi mkubwa naye huku anapata taarifa, inabidi ampigie huyu bidada. Sasa huyu bidada kumbe jina lake anaitwa Inkasi. Akamwambia Inkasi, Inkasi nini shida? Inkasi akamwambia mama mkwe, sikiliza, ni mtoto wako ujao ana mwanamke mwingine. Upande wa pili huku basi anakuja kumsimulia A to Z, anamwambia wasikiliza, yani amenivalisha tu pete ndio hivyo. Mwenzake akampa ushauri akamwambia wasikiliza, hii ni ndoa, sasa usiikimbie ndoa, nenda kapambane nayo, na unajua mwanamume yule ni tajiri. Muda huu sasa asubuhi mapema hii hapa Nkisi amemwandalia mshikaji Diamond hapa chai, lakini Diamond anakuja anamfukuza, anamwambia toka hapa, mimi sikutaki bwana. Alafu sikiliza, mimi sikuhitaji sawa, usije ukaniharibia mapenzi yangu, ujue nimetoka mbali mimi na Loveness sawa. Basi mwamba anakuja kumbembeleza huku Loveness, oya Loveness sikiza mabuba, oya hakuna cha sikiliza, yani wewe umenichiti. Haya, pande wa pili huku mlinzi njaa inamuuma mpaka sasa hajapata msosi, anakuja kubembeleza kwa hebu nisaidie basi chakula. Bidada anaenda jikoni na anamletea chakula hapa mlinzi. Maskini ya Mungu, mlinzi alilala njaa. Mlinzi akamwambia mimi nakwambia tu utabarikiwa na ndoa yako itakaa sawa, lakini wewe usijali. Ah, wewe oga, najua tu haya inatosha, inatosha, mimi ndo mke wake halisia, najua tu. Mshikaji upande wa pili, yani mambo yakai sawa, nakuja huko anapata unywaji na rafiki yake. Huyu rafiki yake anaitwa Jasper. Jasper anamshauri anamwambia wasikiliza, hii ni ndoa, inatakiwa wewe ufanye jambo sawa. Jasper akanampa ushauri hawa, akamwambia au kama vipi, mimi nitakuja kuzungumza naye sawa. Haya, upande wa pili huku sasa rafiki yake huyu akamwambia wewe sikiliza, sasa inatakiwa uende ukapambane naye kule kule, mpigie simu mwambie aje akuchukue. Yani unamkimbia mwanamke mwenzako kule, wewe acha ujinga wewe, zile mali unafikiri atakula mwenyewe. Basi bidada ananyanyua simu anampigia mshikaji aje amchukue. Basi hapa rafiki yake akamwambia hiyo ndio mipango sawa, usikimbie ndoa. Watu wenye pesa waga tu Sawa. Basi mshikaji asubuhi mapema anakuja kumchukua mpenzi wake, anamwambia mpenzi wangu sikiliza, nimekuvalisha pete kwa sababu nakupenda eti mabuba, sawa. Yani kama kuna kitu kitatokea ujue ni bahati mbaya tu. Basi bidada anakubali kurudi nyumbani, mwamba anafurahi ile kinoma noma. Leo hii hapa Nkisi anakuja kufungua mlango anakuta yule aliyeondoka mara anakuja tena na begi. Nkisi haelewi, akamwambia sikiliza, nikiwa kama mwanamke nimekuja kupambania ndoa yangu, nitahakikisha humu ndani na kunyoosha tena kisawasawa. Sijui unanielewa wewe mwanamke wa kijijini, mwanamke ambaye ueleweki. Nimekuja hapa sawa, na tutaona nani mshindi kati yangu na wewe. Wewe si unataka uone? Bidada akawa anajichenga hapo, akasema wewe baby, nakusubiri huku chumbani tuzungumze vizuri. Baada ya muda kidogo basi tunaambiwa kwamba bidada ameandaa msosi, anakuja kumwagiwa. Hapa alafu nisakamwambia usikiliza Nkisi, hebu uweze ukaniandalia mimi chakula kibushibushi. Oya mpenzi wangu, huu tumfanye dada kazi tu. Haya, dada anasikitika ile mbaya na analia. Mshikaji anakuja kugundua kwamba mke wake hajatenda haki, anakuja hapa kuzungumza naye. Mpenzi wangu sikiliza, ulichoamua ukifanya sio poa kabisa, unajua umemnyanyasa dada wa watu. Akamwambia wewe sikiliza, tumfukuze, tumweke hadi nje, tutoke out. Basi wao wametoka out, mlinzi akawa anazungumza hapa na Nkisi, anamwambia sikiliza, hawa wametoka kuenjoy, hebu sikiliza, acha kulalamika lalamika. Basi baada ya muda kidogo kupita, washikaji wanarudi, yani aisee, wametoka zao out, anamnyosha tu, anamwashia mwenzake. Basi wao hawapiti hizi chumbani, wanaendelea mapenzi sebleni. Nkisi akasema kwa hiyo mnamuumiza nani? Bidada akasema tunakuumiza au sisi ni wanandoa. Nyi wanandoa? Wanandoa? Ah, unijui mimi. Basi huwezi amini, Loveness anaamua kumfukuza kabisa Nkisi alale nje. Mshikaji akawa anaangalia tu, akasema mwacha afukuzwe. Huku mlinzi anakuja kushtuka kwamba he, mbona Nkisi yuko tena nje? Anamuuliza nini? Anashangaa, anagonga mlango afunguliwe. Anakuja kumwambia sikiliza, hebu ngoja kwanza, we lala hapa hapa. Akasema nilale hapa hapa nje? Ndio, we lala tu hapa hapa na usiondoke, hii ndo ndoa. Basi akawa ameukabidhi kitenge hapo, akamwambia jifunikie kitenge hiki mkao mmekianika nje huko. Nkisi akawa amelala pale nje. Asubuhi hapa basi mshikaji akawa yani usingizi haumji. Hii ni asubuhi mapema saa 12, mshikaji usingizi hauji kabisa. Leo hii hapa huwezi amini, Love anakuja kumwamsha Nkisi hapa kwa maji ya baridi. Bidada anashtuka, wai nini hiki? Mlinzi anashuhudia tukio nzima jinsi ambavyo Loveness anamnyanyasa Nkisi. Basi Nkisi analalamika pale, mlinzi anakuja kumpoza, tulia tu, mambo atanyooka na kila kitu kitakuwa good. Basi huku nako mshikaji akawa anamuuliza vipi, aliweza kulala nje? Basi hapa Love akasema haya ni usu, kamwangalie. Mshikaji anakuja kumwangalia, anakuja mlinzi anamsimulia, anamwambia alichokifanya mke wako amemwagia maji na ndio maana yuko hivyo. Mshikaji kwa kweli roho inamuuma isee. Anaingia zake ndani kumuuliza huku Loveness. Anakuja huku Loveness ana chat WhatsApp. Anamwambia Loveness nini hiki? Sasa huwezi amini. Bidada anakuja anamwambia sasa sikiliza, wewe unafikiri unaniweza? Sasa ngoja nikuoneshe. Wewe unifukuza usiku, mimi nakufukuza mchana. Akamfunga, anamwambia kama anavyofungaga ng'ombe, sasa ndo nakufunga wewe. Twende weka mbako langu yani. Wewe akalitoa nje, kuweka mbako kaa huku. Mpumbavu wewe. Wakati anampa kichapo mlinzi anafurahia. Mshikaji anakuja kuamlia ugomvi. Oya wewe mbona usiku kuamlia ugomvi, leo unakuja kuamlia ugomvi? Mshikaji akasema huyo ni mke wangu. Ah, mke wake kana analalamika. Sasa sikiliza, mimi kama vipi tu mimi niondoke tu, haiwezekani. Huyu mwanamke akawa ameondoka. Sasa bidada akawa ameenda kuchukua wigi za huyu mwanamke, akachukua na nguo zake, akamwambia sikiliza, hizi nguo naenda kuchoma. Yaani kila kitu naenda kuteketeza cha huyu mwanamke mshenzi, shetani, ibilisi, laana, sumaka. Basi bidada anatoka zake nje na nguo za bidada. Huku upande wa pili akuja kumwambia rafiki yake. Rafiki yake anamwakia, anamwambia sasa sikiliza, haiwezekani shosti wangu. Anyway, sasa nikwambie kitu kimoja shosti, tunaenda kumwashia mimi na wewe. Upande wa pili kumshikaji anamwambia wewe usichome wigi hilo tulinunua bei eh. Muda huo mlinzi anakuja kufungua mlango, ni Loveness na rafiki yake. Anamwambia wewe unataka nini? Wewe unachoma nguo za rafiki yangu za bei. Basi ukawa ugomvi mkubwa, hao wawili wataka wachomwe moto, akamwagiwa petroli hapo. Au ni wawashi kiberiti. Wakakimbia ile mbaya, yani wamechanganyikiwa. Mshikaji anatuliza, akamwambia wewe sikiliza, huwezi kunituliza mimi. Hebu nikute ndani. Leo hii hapa mshikaji anakuja kumsimulia rafiki yake Jasper, anamwambia ndio hivyo. Yaani mwanamke huyu wa kijijini amekuwa jau. Mshikaji Jasper akasema sasa nitakiwa nikazungumze naye. Sasa tutarudi wote na nitamwelekeza. Kweli bwana Jasper anakuja kumwelekeza hapa, wewe sikiliza, mshikaji wangu amekupangia nyumba nzuri, kwa hiyo twende nikupeleke. Lakini bidada akamwambia unipeleke? Ndio, yani nyumba haingii hata mara mbili, ile nyumba ni bomba, sawa. Au mshikaji akana mdanganya bidada kwa sababu ya kijijini. Bidada akasema mimi sitoki, kama vipi huyo mwanamke wake ndo akampangia, ila mimi nimefika hapa sibanduki hata kidogo.
Anakuja kumwambia mwenzake, anacheka, anasema ni demu wa kijijini ni jau. Amesema hatoki wala banduki. Hii imekuwa ni jau aisee. Jasper anashangaa tu na anamsimulia kila kitu. Basi mshikaji anakuja leo hii hapa, bidada anamwandalia kitanda na mfutia vumbi. Wa mpenzi wangu njoo hapo nipe burudani. Mshikaji anasema unazungumza nini kwenye kitanda changu? Kitanda chako? Kisema kitanda chetu bwana. Mimi si mke wako au vipi? Njoo unipe ujauzito bwana. Asubuhi mapema sijui jamaa alishughulika, mimi sijui. Sasa mzigo unatuleta hapa, bidada simu yake naita. Sasa ni nani? Ni bi mkubwa. Bi mkubwa anamwambia sikiliza, mimi nakuja kusalimia huko, najua kila kitu kitakuwa kipo sawa. Mama, sasa hivi kila kitu kimeanza kuwa sawa. Leo hii hapa sasa rafiki yake kana mshauri akamwambia kama vipi? Wasikiliza. Hebu hii imekuwa ni kesi. Hebu nenda kule tukufanye mchongo kamfukuze kule. Bidada akasema nimejua plan. Basi plan B zinapangwa. Huku naye mama anaongea sasa na mtoto wake, anamuuliza wewe unataka kumfukuza mke wako? Ndio nataka nimfukuze, ameniharibia ndoa yangu. Ndoa gani hiyo ambayo hamna watoto? Ndoa gani hiyo? Huyo mwanamke anadaka mimba anaitoa. Sasa huyo mwanamke kweli atakuwa ni mwanamke wako wa ndoto au anakula mali zako? Leo hii hapa bidada anampa maagizo mlinzi, ogea, sikiliza, natoka, asiingie mtu yeyote kwenye nyumba yangu na hakikisha unaloki milango. Mlinzi anakubali na kisha bidada anaelekea zake sokoni kujumua mazagazaga. Basi mlinzi akamwambia sawa madamu. Haya bwana. Baada ya muda kidogo kupita, anakuja huyu bidada akumtaga Love. Akamwambia wewe nifungulie gate, nataka niingize gari. Mimi nimeambiwa nisimfungulie mtu na nani? Na bosi. Basi inabidi ampigie simu nani? Diamond. Amwambie mpenzi wangu Diamond, umemwambia kwamba mlinzi asinifungulie mimi? Diamond akasema hapana mpenzi wangu, sijampa maagizo yoyote. Na hapa akamwambia basi njoo Diamond. Diamond anakuja na anauliza nini shida mke wangu? Hebu wewe mlinzi sikiliza, nenda zako huko, usirudie tena kumfungia mke wangu, tuingie zetu ndani huko. Shida na wewe papara papara zimekuwa nyingi. Basi wanaingia huko ndani wanafokeana. Bidada anamwambia umeona sasa, yani sijui ni wewe mwanamke wako sasa muda huu huku nje. Na bidada anafika anauliza nani huyu ameingia huku? So ni bosi amekuja na yule mke wake wa zamani. Sasa mimi ningefanyeje? Nilimkataza na ndio maana gari liko nje hapo. Wamenilazimisha ameingia ndani kwa miguu. Basi upande huu bidada akamwambia wewe sikiliza, kwenye kitanda ambacho nalala na mume wangu ndo naona kuja kuweka vikokolo vyako, sikiliza, nakupa dakika 2 tu. Bidada akawa anavumilia hizo dakika 2 hazijapita, oya anakuja kumwashia moto, yani alipigwa vibaya. Mwe jamani, njia ya kutokea iko wapi? Njia ya kurudia iko wapi? Oya nisamee. Sasa mshikaji anakuja kuingilia na kumfukuza kabisa hapa Nkisi. Kwa bahati nzuri mama anakuja na wakalisha kikao. Ehe, sikiliza wewe mtoto, mmekaa kwenye ndoa miaka 2 na hauna mjukuu. Ndio sasa huyu mwanamke wako ni kazi kutoa tu ujauzito. Sasa ungekuwa utoe ujauzito nafikiri mimi ningekuja kufanya nini huko? Mimi nimekuja kukupatia mtoto, yani mimi ungenishukuru. Bidada Aloi na muma ametusi kwamba yeye ni mgumba, akaondoka zake. Mama akasema wewe unaenda wapi? Sikiliza, mwacha aondoke huyo mgumba, huyo mshenzi. Sasa mshikaji akiwa na hasira anaendesha gari, kwa bahati mbaya mshikaji yani anakuwa ana mambo mengi. Oya, ghafla anapata ajali mshikaji. Leo wazazi wanakuja hospitalini wanamuuliza, lakini hizi ajali amepateje? Lakini na yeye huyu haiwezekani jamani, aje nipata ulodo jamani, ndo anataka fariki. Muda huo naye bidada anakuja kupata taarifa kwamba mume wake kipenzi amepata ajali. Haya bwana, basi wanaitwa huku. Wa kwanza kufika walikuwa ni Nkisi pamoja na mamake mshikaji Diamond. Dokta akasema huyu ameparalyze na hatakuja kutembea. Upande wa pili huku sasa huwezi amini, Loveness anapata taarifa kwamba mshikaji ameparalyze, na hao wanashtuka jamani. Kwa hiyo ameparalyze, anakuja kumsimulia shosti wake, wewe sikiliza, yule jamaa tayari ameparalyze, kwa hiyo mimi sitaki tena kuwa naye. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuendelea kumlea, na dokta amesema huenda ikawa ni kilema cha miaka na miaka au milele na milele mpaka Yesu Kristo atakapokuja kuchukua dunia yake. Haya bwana, huu mapidada akamshauri akamwambia, lakini inatakiwa ufuate uchukue hata mali kidogo. Kwa hiyo nichukue mali? Ndio, uchukue mali. Nimeelewa shosti, ngoja kwanza. Sasa mimi nitaenda, haina shida. Haya bwana, huku nako mshikaji akawa anaambiwa na mama yake. Sasa mshikaji amelala tu. Huku mama akawa anamwambia kwamba mtoto wangu amka basi. Mtoto kweli baada ya siku chache hivi mshikaji akawa ameamka, anampigia simu nani? Mpenzi wake, maana hajamuona tangia amefika hospitalini. Huku nako simu inaita, yeye anaizalau tu. Simu inaita mshikaji Diamond, mshikaji Platinum, mshikaji Dangote. Sasa baada ya muda kidogo kupita, mshikaji anaweka kwenye wheelchair na analetwa nyumbani huku. Sasa mshikaji anakaa anatoa maelekezo hapo, akasema nimeambiwa sitakuja kutembea. Ndio wewe utakuja kutembea, lakini mimi nitakuwa nikikuhudumia miaka yangu yote. Kweli bwana, bidada akaanza kumhudumia mshikaji yani. Oya, sasa mshikaji faraja yake kwa sasa ni nani? Ni Nkisi ambaye alikuwa anamdharau. Oya, Utajiri ni noma. Baada ya muda kidogo kupita, basi mshikaji akawa anamzoea Nkisi. Nkisi anampatia joto mshikaji na anambembeleza. Time nyingine hii hapa mshikaji ambaye ni rafiki yake anakuja kumpa pole, na bidada anaendelea kumwombea jamaa aendelee kuwa imara kila siku, na mama naye pia anafumba macho kwa ajili ya kumwombea mtoto wake aweze kurudi kwenye hali yake, na Jasper hapa na yeye hivyo hivyo anamwombea rafiki yake. Basi amen, waanza kupata kitu pilau. Oya, walimchafu mzee baba na kajuisi pembeni. Oya, na enjoy mimi jamani. Oya, washikaji wanaendelea kuenjoy tu pale. Basi bidada akaendelea kumtia moyo. Sasa leo Jasper anakuja kumuelekeza shemeji yake, ambaye sikiza shemeji, nitakiwa uende ukamuone hata kidogo rafiki yangu sasa hivi, si unajua. Akamwambia nikamwone nani? Kilema. Unachekesha, siwezi kwenda kumuona Kilema. Sikiliza, nenda tu angalau hata kuone mara moja, si unajua tena afarijike basi, maana tangia ameumwa hujai kwenda kumuona. Kwa hiyo leo bidada akaja hapa na akamwambia sikiliza, kama vipi tugawane mali tu na mimi nikaendelee kuendesha kampuni, maana wewe kwa sasa ni kilema, huna uwezo wowote wa kuendesha kampuni, sawa? Wewe niachie tu kampuni. Mshikaji akamwambia wewe unazungumza nini? Nikuachie kampuni nitaendesha? Utaendeshaje wewe kilema bwana? Sikiliza, hebu nipatie ile kampuni bwana, mimi nikaendelee kuliendesha, maana wewe huna uwezo wowote ule, sawa? Mwamba akasema sina uwezo eh. Unataka nikuoneshe kwamba mimi na uwezo wa kuendesha? Ah, unaongea na mimi? Mwamba akasema sasa subiri nikuoneshe. Kwanza kanyosha mguu hapa. Bidada anashtuka Mwamba. Sasa bidada akasema wewe sikiza, kaa kwenye kitu sio kadondoka. Sasa wote wanajua mshikaji ni kilema. Kumbe Mwamba alijifanya kama vile ni kilema ili ampate mke bora. Mshikaji akasema hebu ngoja niwaambieni, mimi nijifanya ni kilema ili nimpate mke bora kati yenu nyewe wawili. Tayari nimeshampata mke bora. Sasa sikiliza, wewe Loveness, hebu ondoka hapa. Jina lako lenyewe ni Love, upendo, lakini hauna upendo wowote. Akawa anamvuta kule nje, akamwambia hebu toka hapa, sikupendi wala sikuoi. Basi mshikaji anakuja kumfukuza Loveness hapa, amempata mke bora. Oya, noma sana mzee baba. Anamrejea bidada na anamwambia sikiliza, muda wote nilikuwa natafuta mke bora, lakini ulikuwa unaniumiza kipenzi changu. Mimi nilikwambia toka kijijini ulivyonichunja siku ya kwanza, wewe ndio ulinitoa B. Sasa ulivyonitoa B, ulitaka nani tena aje anitoe C kama sio wewe? Basi ni wewe ndio utakayeendelea kuwa na mimi kwa sababu ulinitoa B, kila kitu kinakuwa sawa. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Basi mshikaji kama kawaida akamwahidi kwamba mimi na wewe tutafunga ndoa wiki ijayo Jumamosi, ambayo tarehe 14, ambayo itakuwa ni siku ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Oya, sasa DJ Panado hapa nimepewa kakadi ka mwaliko bwana, hiyo tarehe 14 siku ya Valentine Day. Oya, hebu niambie hapo utanichangia shingapi? Na kama unataka kunichangia basi nichangie nauli yoyote ili nikwee pipa kuelekea Abuja huko Nigeria. Namba yangu ni 0754211152. Jina itakuja Lenadi. Tuma kiasi chochote kile, imradi tu mimi nikwee pipa jamani, niende huko, nimealikwa DJ Panado. Acheni wivu. Anyway, once again. E bwana, nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu, na pia kama ni mtazamaji wa Bongo Movie unaweza ukatembelea channel inaitwa Chika Movie. Pia pale usisahau kutazama Last Time ambayo ina episode 9, yani imeanzia mwanzo mpaka final, ni episode 9 tu. Nenda pale andika Last Time Chika Movies, utaona pale mzee baba. Ka comment sema ninatazama movie kutoka kwa DJ Panado E5bits Recap. Na kama bado hujasubscribe hii channel, ni wakati wako kubonyeza neno la andiko cha subscribe. Nikwambie tu goodbye, kwa heri ya kuonana.